Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina najulikana kwa jina la Yahya Ramadhan Mansur kutoka Kiwaleni Markas. Maarufu wangu ni Babu wa Salamu. Kidogo tukitoa historia ya taratibu zangu za salamu, wapi nimeanza na wapi nimefika. Hii redio Istiqama ni redio yangu ya tisa ulimwenguni. Nimeanza kutuma salamu mwaka 66 nikitumia Sauti ya Zanzibar wakati ule. Baadaye nikatumia redio Burundi, alafu nikaenda redio Afrika Kusini, nikatuma salamu redio Somalia, alafu nikaenda Afrika Kaskazini huko Cairo, Sauti ya Afrika itoka Cairo. Baadaye nikaenda redio Pakistan, nikaenda na redio India. Redio yangu ya mwisho wakati ule ilikuwa ni mwaka 75, ilikuwa natuma kali kule Voice of America, Washington DC. Kwa hivyo hapo ndio hizo tisa, na redio ya 10 ipo ambayo ni redio ya Nur, bado na ile vile nahudumia, natuma salamu vile redio ya Nur. Kwa hivyo sasa nina muda mrefu kabisa wa kutuma salamu. Kwa hivyo kile cheo cha babu wa salamu ni haki yangu, kwa sababu hata wale niliokuwa natuma nao salamu, wale walimu wangu sasa hivi duniani hawapo. Naomba Mwenyezi Mungu awarehemu huko aliko, awaondolee adhabu ya kabri, awape rehema njema, kwa sababu walinifundisha au kwa namna gani kutuma salamu, na kweli hai hivyo ndio hali ilivyokuwa, na mpaka sasa tunaendelea na hii redio yetu Istiqama, kama nikiwa babu wa salamu na nikiwa mwenyekiti wa Juasai. Wito wangu kwa kweli kwa wadau Waislamu wote, kwa sababu hichi ni chombo cha Waislamu, ni mdomo wa Waislamu. Kwa hivyo natoa wito tuiunge mkono redio yetu hii kwa hali na mali kama inavyowezekana, kwa sababu sisi lengo letu ni kupeleka mbele jina la kalimati ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo Waislamu tunaweza kuchangia nyanja mbalimbali, hata ukinunua ile kadi moja ile, basi ujue tayari umeshachangia katika Uislamu, na ukuwe na hakika kuwa hiyo shilingi hiyo utaenda kuikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wadau wote wale watuma salamu na walikuwa wasikilizaji wa kawaida nao Waislamu wote kwa jumla, tu pamoja kuchangia redio yetu hii, kwa sababu inatufunza mengi, tunapata mengi ambayo yale yatatufaa hapa duniani na akhera, kama ilivyosema nembo yetu hapo, mafanikio duniani na akhera. Kwa hiyo mafanikio haya duniani na akhera ni kama sisi watu masalamu kwa kadi, basi tutasikia kadi nzuri, tunasalimiana Waislamu, tunajuana, alafu ile shilingi tunaitoa kwa ajili ya kadi, basi tunakwenda kuikuta huko. Basi mafanikio tumepata duniani, kadi imesoma, tumesikizana, tumejuana, alafu kile tuchangia ndakikuta huko. Ndio kaidi nembo yetu inaposema mafanikio duniani na akhera. Kwa hivyo na ushauri wangu tu na mwito wangu kwa wote Waislamu tuweze kuichangia redio yetu hii ya Istiqama ili iweze kwenda mbele na kupata manufaa ya akhera na dunia. Takbiri! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.